Bwana Kisugu, matokeo amepata sare alama moja. Mlitamba sana kabla ya mechi kwa mnaondoka na alama tatu. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Nini shida Kisugu?
This is football. Huu ndo mpira na hii ndio dabi. Tumecheza vizuri first half, tumepata goli mbili. Second half wenzetu wamesawazisha. This is football. Kila shabiki anapokuja mpirani anaamini kwamba timu yake itapata matokeo. Kimsingi tuna imani na timu yetu imecheza vizuri, lakini otherwise siku zote tunaamini kuna jitihada, kuna kudra. Wachezaji wamepambana kwenye jitihada, lakini kudra amekwenda kuamua. Otherwise tunakubali matokeo, tunarudi nyumbani.
Mlitamba sana Kisugu, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo mara baada ya kumfunga kule Zanzibar. Mkatamba sana hapa anakwenda kufa. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Mnyama amefeli wapi sasa?
Yes, tulitamba, tuliamini kwamba timu yetu ina ubora na tuliamini kwamba timu yetu tutakuja kucheza vizuri, tutapata matokeo. Otherwise hata hivyo timu imecheza vizuri. Ngwale nimesema siku zote kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada wachezaji wamefanya kwa sababu naamini kwamba hawa ni binadamu. Otherwise juzi tu tumetoka kucheza dabi na Yanga, tumewafunga Muungano, tumerejea huku, hawa nao binadamu. Spirit yao ilikuwa nzuri ya kupambana, first half wamefanya vizuri, second half wenzetu wamechukua game, wamerudisha. Tunaamini kwenye matokeo, tunarudi kwenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunapambana kwenye ligi ya NBC.
Kisugu, mlianza vizuri sana kwa kushinda goli mbili. Ile comeback kuna namna imeonyesha kwamba kuna makosa mliyafanya mpaka mtani kutokea nyuma.
Ili uweze kufungwa maana lazima upate makosa. Ili uweze kushinda mwenzako lazima afanye makosa. Na haya ina mambo kwenye football, mambo yanajirudia, sio mara ya kwanza. Sisi tuliwahi kucheza na Yanga first half, Yanga alitufunga goli 3 bila 2013. Second half tunachukua game. Tena angalia kipindi kile unazungumzia kina Saidi Hamisi Ndemla, kwenda kuzungumzia kina Jonas Gerald Mkude Nungunungu, unakwenda kuwazungumzia kina Garasi. This is football. Wao sisi tuchomoa goli 3 na wamepata bahati, lakini mimi naamini kwamba kila mwandishi ameona ubora wa timu, vijana wamepambana. Otherwise ndio matokeo ya mpira.
Gepu la alama linazidi kuwa kubwa Kisugu, ubingwa unauona katika hizi mechi zilizosalia.
Hii ni ligi, ni ligi marathon. Ili apatikane kwa bingwa, maana kwamba ligi lazima ifanyeje, ishe na mmoja aweze kuwa na point nyingi kuliko mwenzake. Kwa hiyo tunaamini tunaelekea zaidi ya mechi 8. Sisi kama Simba tutaendelea kwenye pati yetu kucheza vizuri, tutaendelea kuisupport team ili kuhakikisha kwamba mechi zilizobaki tunaweza kufanya vizuri. Otherwise kwa football chochote inaweza kutokea.
Kila siku Clatous Chota Chama anaendelea kuwa bora. Tumzungumzie kidogo Chama Kisugu.
Ya, mimi naamini moja katika wachezaji ambao wana talent kubwa kwenye football ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Moja katika vitu amefanya kwenye pitch, kila mmoja anaburudika kuona namna ambavyo anapata burudani kwenye football. Watu wa Simba wanaburudika na watu wa Dar es Salaam Africans wanafanyaje? Wanaburudika. Yule ndio Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Mashabiki wa Simba wanaendelea kumwamini, tutaendelea kumsupport. Tunaamini tuna wachezaji wazuri, tunaamini kwamba tuna technical bench nzuri, management yetu tunazidi kupambana. Tunawaambia wasikate tamaa. Waswahili siku zote wanasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Elie Mpanzu aliyesemwa hana furaha Simba, kila siku anarejea. Mdogo wako Hansi ana hali gani? Na wewe unazungumzia vipi football?
Ni swali ambalo yeye mngemuuliza ndo anaweza kwenda kujibu. Mimi siwezi kujibu. Lakini Waswahili wanasema mtu mnafiki huajifichi. Alama zake zinakuwa ngapi? 3. Moja akisema uaminiki. Mimi naamini waandishi wa habari, Hansi ni jamaa yenu, mmekaa naye darasani, mmesoma naye wote. Nendeni mkamuulize swali na imani kwamba atakwenda kujibu vizuri. Lakini sisi tunajua ubora wa Elie Mpanzu, moja ni wachezaji wazuri, ni mchezaji wa Simba, tuendelea kumsupport, otherwise tafanya vizuri.
Hali ya wachambuzi ambao wanasema hivi sasa Simba amepungua ubora dhidi ya Young Africans, hawaamini katika hizi mechi mbili. Pengine ni football wanaoizungumza ama namna ambavyo wenyewe wameamua kuibagaza football.
Wanayezungumzia vibaya Simba sio wachambuzi bali wasimulizi wa mechi. Kuna tofauti kati ya wachambuzi na wasimulizi wa mechi. Wachambuzi wanajua ubora wa Simba Sports. Kilichotokea wanajua ni moja ya mistake kwenye nini? Kwenye football. Lakini ukifanya makosa maana yake haiondoi nini? Haiondoi ubora wako. Mimi naamini Simba bado bora, tutaendelea kuwa support kama mashabiki.
Nani wa kumzuia Young Africans Kisugu kama mnyama ameshindwa?
Nitatoa jibu baada ya ligi kuisha. Nitakwambia nani anaweza kumzuia.
Unaona mnyama akishindana na Young Africans kwenye ubingwa.
Yes. Tunaona kikubwa subira, tunaamini mwisho wa siku kila mmoja atajua.
Performance ya waamuzi kutoka Morocco Kisugu.
Iko chini.
Mmeona?
Kama Kayoko.
Hataki kuzungumza, mmeona?
Kama ni Kayoko.
Baada ya kudaka mpira amedakwa miguu ya mchezaji, mmeona? Lakini hataki kuzungumza. Yako mambo ya msingi Ngwale, zungumzeni waandishi. Leo Dar es Salaam Young Africans wamevuka uwanja zaidi ya mita 35, wamekaa kwenye nyumba ya Mzee Bakari.
Hili jambo tunahitaji kuzungumza kwa marefu kwa mapana. Wachezaji wa Simba usalama wao ukoje? Watu kama wanaondoka kwenye eneo la football wanakwenda kukaa kwenye nyumba ya mtu binafsi, kitu gani kinafanyika? Je, kikifanyika nani anaona? Nani analinda usalama wa wachezaji wa Simba endapo Yanga wakiamua kuja kufanya madhara? Leo Yanga wakijichoma sindano kwenye ile nyumba, nani anaona? Hii ni ligi, hii sio ndondo. Mambo yaliyofanywa leo katika uwanja wa Meja Isamuhyo sio mambo ya kufanywa kwenye ligi, ni mambo ya kufanywa kwenye nini? Kwenye ndondo. Tunawasubiri TFF waseme, tunawasubiri bodi ya ligi wafanyeje? Wazungumze. Wachezaji wetu kuna muda tuna mashaka na usalama wao, kwa sababu timu zinakwenda kukaa kwa mzee Bakari, timu zinakuwa kama ndondo. Hii ni ngoja Ngwali niwaambie. Ngoja Ngwali niwaambie. Tufike mahala lazima tuzungumze kwa kuokoa mpira kwenye nchi. Ligi NBC ni ligi bora. Haiwezekani mtu anakuja anakwenda zaidi ya mita 30 kwenda kukaa. It's not fair. Sio ukweli. Hili ni jambo ambalo halipaswi kukaa kimya. Ni jambo ambalo linahitaji kuzungumzwa. Leo TFF watoke hadharani watuambie, bodi ya ligi itoke hadharani fanyeje, tuambie usalama wa wachezaji wetu unakuwaje?
Tulia, tulia mjomba, tulia mjomba, acha hasira.
Usalama wa wachezaji wetu unakuwaje?
Kweli, kwani mimi
Kwa hiyo sisi tunazungumzia usalama wa wachezaji wetu. Leo uwanja ni huu. Uwanja ni huu. Watu wamevuka zaidi ya kilomita na mita 35 40. Wamevuka uwanja, wamekwenda kukaa kwenye nyumba binafsi. So sawa. Hii ni ligi ya NBC. Bado inatijika kupewa hadhi yake kama ligi ya nini? NBC.
Kisugu, tukiwa bandarini ulisema kuna mengi unataka kuzungumza kuhusu marefa wanaotoka Morocco. Kile ambacho ulihisi
Kimeonekana. Kimeonekana. Nendeni mkarudi, nendeni mkafanye review. Nendeni mkafanye review. Diarra anadaka miguu.
Miguu
Kweli sio kweli? Nani hajaona? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
mwamuzi ni kama Ramadhani Kayoko brother.
Bwana Mandala Lucifer.
Ah, wewe acha tu ndugu yangu.
Vipi, ulitamba sana kabla ya mechi?
Game ya kwetu kabisa. Wewe mwenyewe nadhani umeona game ya kwetu. Game tumeshinda dakika 15. Dakika 15 goli 2 tumeshinda. Umeelewa vizuri. Game ya kwetu, ni game kwa tunaishinda. Sielewi wachezaji wa Simba wamepatwa na nini. Sielewi baada ya dakika 20 na kuendelea tempo imeshuka, ile morale ya ushambuliaji imeshuka. Umeelewa? Sielewi amepatwa na nini. Kipindi cha pili Yanga walivyoingia katika mapumziko, kwa sababu Yanga hawajabadilisha nguo katika vyumba vya kubadilisha nguo, wamekodi nyumba nje kule. Baada ya kwenda kwa wameenda kuchukua dawa, wamekuja kunyunyizia kwenye uwanja, hata sielewi wameingia na nini. Hili ilikuwa game yetu muhimu ya kushinda, kwa sababu tungeshinda hii game Simba tungeweza kupambania ubingwa wetu wa ligi kuu, kwa sababu ili tuchukue ubingwa tungemfunga Yanga, tungepishana bado pointi 2. Tungetafuta mechi moja, lakini bado mzigo umebaki vile vile pointi 5. Lakini hatuwezi kukata tamaa, ubingwa bado upo kwa sababu ligi bado inaendelea. Na mechi ngumu Yanga bado anazo. Ana mechi na Azam. Sisi tumemshindwa Azam, tutaongea na Azam wafunge Yanga. Mimi tutajua cha kufanya tunachoweza sisi na Azam. Yanga atafungwa na Azam, Yanga atafungwa na Chobwedo.
Nani bwana Mandala?
Nakwambia sisi ubingwa.
Kama mnyama ameshindwa ambaye timu kubwa, Azam atamweza?
Sisi hawa sisi tumeshinda. Nisikilize. Anomzuia Yanga sio Simba na anomzuia Simba sio Yanga. Narudia, anomzuia Yanga sio Simba na anomzuia Simba sio Yanga. Yanga hajapoteza pointi kwa Simba wala Simba hajapoteza pointi kwa Yanga. Ila zipo timu za kupoteza pointi zipo. Sawa, tumeshindwa sisi, tumeshindwa kuchukua pointi 3, lakini tunajua Yanga atapoteza wapi pointi. Narudia hii kauli, alopoteza, yani alomshusha Yanga kwenye ligi kwenye kupoteza pointi sio Simba, na wala alompoteza Simba sio Yanga.
Kisugu.
Umeelewa vizuri? Kwa mimi naamini sisi tunaenda kuchukua ubingwa. Chobwedo, tunakuomba Chobwedo chini ya miguu yako. Chobwedo chini ya miguu yako tufungie Yanga. Azam chini ya miguu yako tufungie Yanga. Tunataka ubingwa wa ligi kuu sisi. Tunahitaji ubingwa wa ligi kuu. Mashabiki wa Simba tumetumia gharama, tumetoa 50,000 50,000, tumeingia uwanjani. Umeelewa vizuri? Kuna watu wamelipia, watu wametoa hela kuja kuangalia hii game. Lakini tunakuja kupoteza pointi kila tunakuja kupoteza pointi kila slice, tumeumia. Tumeumia sana. Tumeumia sana ndugu yangu.
Wapi mnyama alifeli kupata alama tatu leo? Mlitamba sana.
Tempo tu imeshuka uwanjani, tempo imeshuka uwanjani. Siwezi kulaumu chochote, lakini tempo imeshuka. Siwezi kujua wachezaji ni binadamu. Tempo gani wamekutana nayo kushuka uwanjani? Yanga wamekuja na morali gani? Siwezi kuzungumza, yani siwezi kuwasemea moyoni mwao. Mioyo imetuuma sisi. Mashabiki wa Simba Sports, mioyo imetuuma, tumekosa pointi 3 muhimu. Uwanja ulikuwa kwetu, mechi ilikuwa kwetu, game ya kwetu sisi tulikuwa tuvune alama 3. Yeah.
Mbio za ubingwa sasa vipi? Maliza na hilo.
Ubingwa upo. Mimi nakwambia Ngwale, ubingwa bado upo kwa Simba, bado upo ubingwa. Ubingwa bado upo. Simba bado anaenda kuchukua ubingwa na kuahidi iko kitu.